Yes, habari yako Tanzania, karibu sana leo katika exclusive interview, na leo niko na wageni wangu studio ambao tunazungumza mada kuhusiana kwa namna gani startups zinatumia teknolojia kutatua changamoto nchini. Ni kwa namna gani startups zinatumia teknolojia kwa ajili ya kutatua changamoto mbalimbali nchini Tanzania. Sasa leo studio niko na wageni wangu hapa, niko na Zefania Ruben ambaye yeye ni mtaalamu na mtafiti wa masuala ya akili mnemba, yani AI, lakini pia niko na Ilfrasha Richard Jackson, afisa mahusiano Serengeti Angels. Sijui nimepatia jina maana jina lazima kwanza
Jina ni gumu kidogo ila ni Ilafasha.
Ilafasha.
Yes.
Maana inabidi jina kidogo, kuna namna inabidi upige zoezi, kupiga rehearsal ili uweze kulitaja jina vizuri. Jamani, karibuni sana.
Shukran sana.
Asante, asante sana.
Bwana, leo tunazungumza kuhusu hii habari ya akili mnemba, na kwako bwana umesema unaitwa Zefania.
Zefania. Yeah.
Wewe ni mtaalamu lakini pia ni mtafiti wa masuala haya ya akili mnemba, akili unde, AI, artificial intelligence.
Mtafiti pia. Yeah. Sahihi kabisa. Sahihi kabisa. Yeah.
Mada nasema ni kwa namna gani pengine hizi startups zinatumia teknolojia kutatua changamoto nchini.
Changamoto sana.
Pengine tungeanzia hapo tunavyozungumzia neno startups.
Yeah.
Huyu mwananchi anayetazama hivi sasa kupitia Bongo Brothers afahamu startups ni nini, yani ina maana gani hiyo? Startups ni kitu gani?
Asante sana, asante sana. Nadhani imekuwa vizuri na asante sana kwa kutualika hapa. Na tukianza na neno startup kabla hatujarudi kwenye habari za akili mnemba.
Ndio.
Startup kwa Kiswahili kama nimefuatilia vizuri wanasema ni kampuni changa au kampuni zinazochipukia. Sasa kampuni changa inaweza ikawa ni kampuni ambayo imeanzishwa karibuni, na kampuni kuanzishwa maanake kuna watu wameona fursa sehemu alafu wanataka kuitumia. Kwa inawezekana ikawa ni kampuni kwenye eneo lolote lile. Kwa inawezekana ikawa ni kama hivi kwenye masuala ya uandishi wa habari, inaweza ikawa ni kwenye kilimo, inaweza ikawa ni kwenye afya, inaweza ikawa kwenye masuala ya biashara, lakini kikubwa ni kwamba inakuwa ni kampuni ambayo imechipukia, ina watu waanzilishi, wana maono, wanataka kutatua changamoto fulani, and kwenye huo mpango wao sasa, maana yake wanaanza kutokea hatua ndogo sana, tuseme hatua ya chini, na wanategemea hatua ya awali, wanategemea kukua sasa na kuwa kama kampuni kubwa ambazo tunaziona zipo kwenye nchi yetu.
Hatua ya awali. Ndio.
Nadhani naweza nikaa nimejaribu kuiweka vizuri kidogo.
Sawa.
Yeah, sahi.
Kwa upande wako afisa uhusiano bwana Ilfasha, niko sawa?
Uko sawa.
Ilfasha Jackson, afisa uhusiano kutoka Serengeti Angels.
Yeah.
Kwanza hii taasisi ya Serengeti Angels ni taasisi gani, inahusika na nini, na wewe majukumu yako ni yapi?
Okay, sawa. So Serengeti Angels ni network ya investors. Ninavyosema investors, hawa ni wawekezaji ambao wanawekeza kwenye hizi kampuni changa ambazo ni startups.
Ambazo ni startups.
So sisi kama unavyojua kampuni changa zinahitaji kukua, na kukua huhitaji hela peke yake. So sisi tunawapatia hela, lakini nje ya hela tunawapatia kitu kinachoitwa mentorship, kuwafundisha ni namna gani ya kufanya hizi biashara, kwa sababu ukiangalia Tanzania watu wanaofanya haya mambo ni vijana. Kwa hiyo anaweza akawa na idea, lakini namna ya kuisimamia hiyo idea kama kibiashara ni jambo lingine. So sisi tuna watu ambao ni wafanyabiashara, tuna watu ambao wapo kwenye senior position kwenye makampuni makubwa, tunao kama angel investors ambao wapo tayari kutoa hela, wapo tayari kutoa network yao, kwamba kukuunganisha na mtu fulani, umwelezee wazo lako, akusikilize, aangalie ni namna gani mnaweza uka move forward. Kwa hiyo tunawapatia hela, tunawapatia mentorship, tunawapatia connections ili waweze kukua. Kwa hiyo tukifanya kazi na wewe, tukiwekeza kwenye kampuni yako kama ni startups, jua kwamba unapata hivyo vitu vyote. We gonna write a check, tutakupatia check, hela itaingia kwenye benki yako, lakini afterwards tunahakikisha kwamba bado hata kama una ile hela tunakukutanisha na watu, tunafanya jitihada zote kuhakikisha kwamba kampuni yako changa ambayo nafasi yake ya kufanikiwa ni ndogo, tunaziongeza hizo nafasi na inakuwa ni kampuni ambayo inakuwa na mafanikio makubwa sana. So kazi yangu mimi ni cha kwanza kuelimisha. Sisi kazi yetu tunachokifanya, tunaweza kwenye community ya biashara startups tunaweza tukawa tunafahamika kwa sababu ndo sehemu ambayo tuliopo, lakini Kuna mtu anaweza akabenefit na Serengeti Angels hatujui.
Sahihi.
Kwa hiyo kazi yangu pia ni kuhakikisha sisi tupo active sana kwenye LinkedIn na Instagram. Naelewa sio kila mwananchi yupo huko, na tunatakiwa tufikirie njia zingine za ku get the hiyo ni part of majukumu yangu, lakini sana sana kwenye community ambao tupo tunaandaa ma event, tunakutanisha ma event ya kukutanisha startups na investor, kukutanisha startup na nini, na hiyo ni kazi yangu mimi kufanya issue za social media kwenye kampuni, kutengeneza post, kuhakikisha kwamba message ya kampuni inakuwa delivered ni majukumu yangu mimi.
Yeah. Badala.
So kazi yangu kubwa sana ni kuelimisha wawekezaji juu ya fursa zilizopo, lakini pia kuelimisha founders ambao ni waanzilishi wa hizi startups namna gani ambavyo wanaweza wakapata uwekezaji kwenye kampuni zao ili ziweze kukua.
Sawa. Umezungumza kuhusu habari ya check kwamba mnafanya mchakato kukutanisha na makampuni makubwa ambao ni masinia, na mwisho wa siku mnaandaa check kwa ajili ya huyu mtu ambaye tayari ana wazo lake bunifu, katika maana creative idea, ili kufanya hilo jambo ambalo litakuwa ni litasolve changamoto katika jamii husika. Mnaamini kwamba kuna vijana ambao wana mawazo mapana sana ambayo pengine yatakomboa taifa katika eneo fulani, lakini uaminifu wao ni mdogo katika masuala ya fedha, nikimaanisha kwamba mnavyoandika check na kumpatia huyo kijana ambaye pengine hakuwahi kuiona hiyo fedha afanyie mradi wake, what if kama ataitumia pasipo malengo hayo,
Naenda vacation Zanzibar.
akaitumia akaenda zake vacation Zanzibar, akafanya mambo ambayo ni ya ndoto yake hakuwahi kuyafikiria, akasahau wazo kuu, hiyo hamuoni kama ni risk?
Yeah, sahihi.
So cha kwanza, kwenye kuinvest kwenye startups ni riski sana. So tunapo invest, nje ya kuangalia idea alionayo, tunaangalia mtu. Unajua unaweza ukawa na wazo zuri, lakini mtu anayekueleza hilo wazo, kuligeuza hilo wazo kuwa biashara, unaona kabisa huyu hawezi. Yaani kuna sehemu atafika atagota, kwa sababu changamoto ni nyingi sana. Ukiongea na mfanyabiashara kutoka kwenye wazo kuwa kwenye biashara, changamoto ni nyingi sana, na inahitaji mtu ambaye yupo very persistent, yupo very committed, ataendelea kukutana na changamoto. Akikutana na changamoto halalamiki, anasema ni njia gani naweza nkafanya nipitie hii njia. Kwa hiyo we look very much about the founder, mtu anayeanzisha. Akituletea wazo tunamwangalia, je, huyu mtu ili wazo anaweza kulipeleka hapo anaposema linatakiwa liwe? Na tunafanya due diligence kwamba tunajiridhisha kwamba before historia yake iko vipi. Maana yake hela tunazoziandika ni hela kubwa. Sisi we invest in USD, na hizi startups zinahitaji hela kubwa kutoka kwenye ground stage. Potential hizi startups ni kubwa na zinahitaji hela kubwa. Kwa hiyo tukikupatia hii hela, ukienda kufanya nayo mambo ambayo hatukukubaliana, it's a loss for watu ambao wameinvest kwenye upande wetu. Kwa hiyo lazima tujiridhishe, lazima tufanye background checks, lazima tukae na wewe chini tuangalie kwamba ni mtu sahihi, na kama tunaona kweli ni mtu sahihi, we gonna give you that money na kukupa hizi mentorship na capacity building, kuconnect ili kuhakikisha kwamba hiyo idea ulionayo, hiyo startup ulionayo inafikia point ambayo inakuwa inawasaidia watu wengi sana. Yes.
Sasa mnamtambuaje kijana huyu kwamba anaweza akafanya malengo mkimpatia hiyo fedha, na kijana ambaye mmemwona tu kubwani?
Nitaongezea kutoka kwenye uzoefu pia.
Karibu. No.
Nadhani hata sasa hivi kwenye namna tunavyofanya biashara imekuwa ni tofauti sana. Mara nyingi kwa mfano mimi nataka nifanye kazi na ninyi, naweza nikaandika email lakini isifanyiwe kazi lakini naweza nikawa na uhusiano binafsi na moja ya waendesha vipindi kwa mfano, nikamwelezea ni nini ninachotaka kufanya na akaona kweli hiki kitu kina msingi na pengine nikapata mwaliko.
Yeah. Yeah.
Ninachotaka kuwasilisha ni kwamba sasa hivi pia biashara imekuwa ni mahusiano binafsi ya watu. Maanake kama sasa ni founder, maanake inabidi watu wawe na historia yako, wanakufahamu, umewahi kufanya nini, umepita wapi na wapi. Maanake lazima kuna kwenye jamii yetu kuna watu tu watakuwa wanakufahamu.
Kuna watu watakuwa wanakufahamu, kwa hiyo historia yako itakuwa wazi. Na kama sasa hivi vile ambavyo tunatumia mitandao ya kijamii, lazima mitandao ya kijamii itakuwa na kumbukumbu zako tu. Kwa hiyo tukipita kuangalia kumbukumbu zako, tukiona kuna watu wamewahi kuweka pesa kwako, halafu hakuna nini tuseme, hakukufanyika kitu chochote, maana yake sidhani kama ni rahisi kwa ndugu zetu Serengeti Angels kuendelea na wewe.
Yeah. Ndio.
Na kama hapa alivyosema pia kwamba kuna vielelezo ambavyo anatakiwa kuvileta mtu mwenye wazo au mwanzilishi kwamba bwana, kampuni yangu nimesajili hii hapa, labda nina watu kadhaa ninashirikiana nao, labda ninafanya hiki na hiki. Kwa hiyo nadhani wao wana njia zao za kujiridhisha zaidi kwa ajili ya ila kutoka kwenye experience yangu nimeona sana hiyo kwamba inabidi uwe na watu wanakufahamu historia yako, sio kufahamu kwa maana ya kwamba tunakufahamu tutakupendelea, ila tunakufahamu historia yako iko hivi, kwa hiyo tunaweza kukuamini. Ile trust, watu wanawekeza kwenye trust. Kwa hiyo kama mtu anakutrust, maana yake ataweka pesa yako, amini, ataweka pesa yake kwenye wazo lako. Ila kama trust ina shake shake hivi inakuwa ni ngumu. Nadhani anaweza akaiweka vizuri zaidi ndugu yangu.
Okay.
Yeah.
Sawa, una cha kuongezea hapo?
Niseme tu trust sio kwetu tu, biashara zote duniani zinajengwa kwa uaminifu.
Ndio.
Bila uaminifu kuna biashara. Yes, kwa hiyo I think kwa vijana pia they have to learn kwamba unapoanza hizi process za biashara, uaminifu kitu kikubwa sana. Unaweza ukaona hiyo hela tuliokupa ukaona ukaenda nayo Zanzibar kuogelea na konokono pale umefurahi zako, lakini yes,
Au kenda zako Mbudi ya pale. Kula bata zako nzuri tu.
lakini ni milango mingapi umeifunga?
Yeah.
Na unakuta hiyo hela pengine let's say ni milioni 50. Kwa hiyo unakuta milioni 50 imekufungia milango ya billions of money, of which mtu akikaa chini anaona okay fine, what are you doing?
Ni kwa muda mfupi tu ya peace of money.
Yeah, so ni lesson kwa vijana actually.
Ninyi Serengeti Angels mnafaidika nini au mnafaidika vipi na hiki ambacho mnakifanya?
Okay, so Serengeti Angels, kama nilivyokuambia mwanzo, ni group la wawekezaji, wapo wengi, ni wafanyabiashara, wengine wapo senior positions kwenye makampuni makubwa. So kitu cha kwanza kinachowafanya wainvest kwenye startups, kwa sababu uwekezaji upo mwingi. Mtu mwenye hela kwa nini asiende kuwekeza kwenye real estate? Kwa nini asiende kununua bonds? Kwa nini ainvest kwenye startup ambayo risk ni kubwa? You get it? So jambo la kwanza tuna invest kwa sababu tunataka tuinue uchumi Tanzania. Startups zinahitaji hela nyingi na pengine hiyo hela inaweza isiwepo hapa Tanzania. Okay? Asilimia kubwa ya hiyo hela ipo nje. Nitakupa mfano, kuna startup moja ambayo tumewekeza inaitwa Dawa Mkononi.
Dawa mkononi.
Yes, hela tuliowekeza Dawa Mkononi ni hela yetu hii ya Kitanzania ndogo, na sisi angel investors ni moja kati. Ila Dawa Mkononi majuzi kati hapa ameweza kupata dola milioni 2. Na hiyo ni hela ambayo imekuwa raised.
Na nyinyi mliwekeza kama kiasi gani?
Sasa hatuwezi, I cannot say that.
Approximately.
Ninaweza nikakwambia sisi tunawekeza ticket size yetu ni kuanzia dola 10,000 mpaka dola 150,000. Yes. Lakini tunaweza tukaji extend kulingana na situation ilivyo, ila that's our ticket size. Ila ameweza kuraise hiyo kipindi. Kwa hiyo mtu wa nje akikuangalia unahitaji hela kweli kukuza kampuni yako, lakini kama watu wako wa ndani hawajakuamini, kwa nini mimi ni risk kwako? Na hilo ni swali ambalo tunajiuliza. Kwa hiyo sisi kuinvest hata kama ni hela yetu ndogo, we demonstrate kwamba we trust you, and tuna demonstrate kwa watu wa nje kwamba kuna watu ndani tayari wanakusupport. Inakuwa ni rahisi kuraise hiyo fund huko nje. Kwa hiyo sisi tu lengo letu la kwanza ni kujenga uchumi wa Kitanzania, kuhakikisha uchumi unakuwa.
Yeah.
Hizi startups zinasaidia matatizo ya Watanzania. Kwa mfano hiyo Dawa Mkononi inasaidia hizi pharmacies kuweza kupata dawa kwa wakati, na inapunguza hii swala la dawa feki kutumia teknolojia. So inasaidia matatizo na inakusaidia upate hela. Lakini cha pili ni tunawekeza ili hela yetu irudi. Kwa maana startups ni mmoja kati ya uwekezaji ambao unaweza ukaweka 1,000 Ikakupatia 3,000. Unajua kwenye uwekezaji, yani 3 times of your money ni kitu ambacho it's very rare. Unaweka 1,000 unapata 10,000 kwenye uwekezaji. It happens in startups. Zikikua hizi kampuni zinakuwa na thamani kubwa sana, na hiyo thamani kubwa sana ina maana ukiwekeza huku mwanzoni unakuta uliweka hela ya kawaida, lakini inapokuja kukua kubwa, labda imenunuliwa, hela yako inarudi kwa asilimia kubwa sana. So hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kinatupush kwamba tunaona kwamba ni namna ambayo tunaweza tukawekeza kwenye kampuni na tukapata hela yetu, lakini pia ni kuwa sehemu ya teknolojia. Teknolojia ni kitu ambacho kinabadilika sana na kwa haraka, na ukiwa kwenye mazingira ya startups ndo unagundua teknolojia inabadilika kwa kiasi gani. Kwa hiyo kuwa sehemu ya teknolojia hii, kuangalia ni namna gani tunaweza tuka take advantage teknolojia ikiwa changa, tukaiprofit mapema, ni moja kati ya kitu ambacho kina wa motivate angels wetu Serengeti kuweza kuwekeza kwenye hizi startups.
Sawa sawa. Pengine sasa mnafanyaje kazi na bwana umesema bwana ambaye jina kila wakati nalisahau sababu ya Ruben, Zefania Ruben.
Zefania.
Zefania Ruben, bila shaka una na kampuni yako pia. Mwanzilishi wa kampuni inaitwa
Log AI.
Log AI ambayo inahusika na
Yeah, so Log AI tunafanya vitu vitatu. Sisi tumejikita sana kwenye akili unde na mambo matatu tunayofanya. Jambo la kwanza tunafanya capacity building, kwa Kiswahili tunaweza tukasema ni
kujenga uwezo.
kujenga uwezo, kuwajengea uwezo watu mbalimbali, ni wafanyakazi wa makampuni mbalimbali, wanafunzi, viongozi kwenye swala la akili unde, kwa sababu tunajua watu wengi wamesikia kuhusu akili unde, lakini tunaitumiaje kwa faida zetu, kwa maana ya kukuza kampuni zetu, kurahisisha kazi zetu, kuokoa muda.
Kujenga uwezo.
Inahitaji wawepo wataalamu ambao watakupatia hizo zana mbalimbali ambazo zinatumia akili unde kwa ajili ya kusaidia hayo mambo au kupunguza hizo changamoto katika maeneo ya kazi na mengine. Lakini pia tunafundisha wanafunzi kuhusu AI. Tumekuwa tukifanya kwenye vyuo mbalimbali, tumekuwa tukiandaa makongamano pia kwa ajili ya kujifunza. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili tunatengeneza pia tuna product yetu, tunaweza kusema. Hii ni tool ambayo ni kusaidia wanafunzi wajifunze kwa urahisi kwa yale masomo ambayo ni masomo ya science, kwa maana ya kama ni technology au kama ni engineering au kama ni mathematics, waweze kujifunza kwa urahisi kwa namna kwamba labda mimi nataka kujifunza kuhusu kwa kutolea mfano labda mfumo wa uzazi, labda reproductive system. Sasa kwa kawaida inabidi either usome kitabu au awepo mwalimu wa kufundisha, lakini sasa hivi teknolojia imerahisisha sana kiasi kwamba nikiwa na hii tool ambayo tunatengeneza, naweza nikaiambia pale nataka kujifunza kuhusu hiki kitu, ikanitengenezea illustration, inaweza ni kama mchoro fulani wa ile system, si ndio? And then naweza nikawa nauliza pale pale instantly, okay, sasa kwenye hii mchoro hicho organ pale kinafanya kazi gani? Kwa ile system inaniambia pale pale. Ni kama ambavyo nadhani tunafahamu kuhusu ChatGPT. Kwa hiyo ni kama vile ChatGPT, lakini yenyewe ni iko more visual.
Yeah.
Kwa hiyo unaona picha pale, unauliza maswali inakujibu, inaweza ikakupatia quiz, ikakumark pia kama umepata. Kwa hiyo ni namna fulani ambayo tunatengeneza kwa sababu generation ambayo tuko sasa hivi wengi wako ni visual driven, kwa wapendi kusoma soma sana mateksti nyingi. Kwa hiyo tunatengeneza tool ambayo itawa accommodate waweze kujifunza kirahisi.
Accommodate. Yeah.
Na jambo la mwisho tunafanya consultation au kama kuna kampuni inataka kutumia AI lakini haijui ianzie wapi, au kuna kampuni ina wazo la AI lakini haina wataalamu. Sisi kwenye kampuni yetu tuna watu ambao ni wataalamu kwenye hilo eneo, kwa hiyo tunaweza tukakushauri, tunaweza tukafanya kazi na wewe na mambo kama hayo. Yeah.
Sawa, sasa narejea kwako kwa bwana afisa uhusiano kutoka Serengeti Angels.
Yes. Ndio.
Mnafanyaje kazi na hawa jamaa wa Login AI? Mnashirikianaje katika kuhakikisha basi pengine mnainua hivi vipawa vya vijana ambao wanawaza mbali katika kutatua changamoto nchini?
Yeah, so nitalijibu kwa upana sana.
Naam.
Logi AI ni startups na nitajibu tunafanyaje kazi na startups ni nyingi.
So
Na hapo mnafanya kazi na Log AI au mnafanya kazi na mhusika mkuu au mnafanya kazi na mwanzilishi mwenyewe, founder?
Log AI ni moja kati ya watu ambao tuna engage nao na tuna engage kwenye startups nyingi. The good thing, Log AI pia ni kampuni ambayo the solution wanaoisema ni kampuni ambayo imeanza kuonekana kwamba inaleta mwangaza, na wao wenyewe kama wanavyosema wanaandaga makongamano ya AI sana sana, wamekuwa focused kwenye upande wa AI. Sisi ni wadau wa teknolojia kwa ujumla na masuala ya AI sana sana. So kusema kwamba Log AI ni people ambao tumeinvest nao, bado hatujafikia hiyo stage kwa sasa hivi, lakini ni watu ambao tuna engage nao kwenye masuala mazima ya teknolojia. Kama ukitaka kujua tunafanyaje kazi na startups kwa ujumla, naweza nikakuelezea zaidi.
Tunataka tufahamu hiyo.
So tunafanyaje kazi na startups kwa ujumla? Kitu ambacho huwa tunakifanya, huwa kuna kuwaga kuna hizi event tunaziandaa zinaitwa Harambee event. Hiyo naweza nikasema kwamba ni hatua ya awali ya kufanya kazi ya kuzisaidia startups. Na hiyo sio kwamba sisi wenyewe tunazisaidia startups, bali jamii inasaidia startups. Tunachokifanya ni kwamba tunaandaa event, tuna charge viingilio, viingilio vyote vinakusanywa, tunatafuta startups tatu zina pitch, zinaelezea wazo lao na kwa nini na wazo lao linajengaje pesa. Kwa hiyo tunakupa dakika 3, elezea kuhusiana tu na biashara yako, mtu aielewe, and then tunakuja kukupa dakika 4, biashara yako inatengenezaje hela. Na watu kwenye jamii waliolipia viingilio watakuuliza maswali na nini. So kwenye event kama hizi, cha kwanza startup inapata feedback. Cha pili startup inagundulika na jamii fursa yake ni nini. Cha tatu startup inaonekana na wawekezaji, kwa sababu tuna wawekezaji wengi sana ambao huwa wanahudhuriaga hizi event. Kwa hiyo startup zinapata ku network na wawekezaji. Unaweza usipate hela kutoka kwetu Serengeti Angels, lakini kuna mwekezaji mwingine ana hela akwambia yes, naomba unipresentie wazo lako, baadaye nitakupatia hiyo hela ambayo unaitaka. Okay? Na sisi we are happy. So lazima sisi tuna furaha kuona startups zinakuwa. Yeah. Kwa hiyo unaweza uka network na hao watu au ukapata your partner kwenye hizo event, kwa sababu ni watu wanaohudhuria hizo events ni watu ambao either ni wawekezaji, startup founders, watu ambao wanafanya kazi na jamii kwa ujumla. Lakini tunachokifanya sasa hivi pia tunawaambia hizo startups zinazokuja kupitch kwamba let's say kuna benki unajaribu kufanya nayo kazi, unaona bado hawajakuelewa, sisi tunawa invite njoo kwenye Harambee. Wataona the way feedback unazopata, wataona wazo lako, watapata nafasi ya kukusikiliza na kuielewa biashara yako kwa undani, and probably baada ya hapo mazungumzo yenu yanaweza yakawa ni very smooth na inakuwa ni rahisi sisi kuongea na hao watu kwa sababu we have connection. Kwa hiyo ukisema let's say unataka kuongea na mtu wa Vodacom, sijui kwenye issue ya M-Pesa, unataka uintegrate mfumo wa M-Pesa kwenye startup yako, tunaweza tukajaribu ni namna gani ambavyo tunatumia connection yetu kumpata huyo mtu na kumshawishi event kwenye hizi events za Harambee. So hiyo ni njia ya kwanza ambayo tunazisaidia hizi startups. Njia ya pili ni kuwajengea uwezo na kutoa elimu ni namna gani wanaweza wakasecure hela, kwa sababu mtu anayekupatia hela sio mjomba wako, mtu anayekupatia hela sio mama yako, mtu anayekupatia hela sio ndugu yako, okay? Ni mtu wa nje ambaye anakupatia hela kwa sababu zake na sio kwa kukuonea huruma. Kwa hiyo tunatakiwa tuzitengenezee hizi startup mazingira ya kuwa investment ready. Ninavyosema investment ready ni kwamba startup ipo tayari kupokea hela, ipo tayari kwa mtu kuwekeza. Mtu awekeze, kuna vitu ambavyo hiyo startup inatakiwa iwe imeshavitik ili mtu akiwekeza kidogo anakuwa na chance kwamba hela yangu inaweza ikarudi. Kwa hiyo kuzisaidia hizi startups ziwe investment ready ni kitu ambacho tunafanya. Tunaweza tusikupatie hela, lakini tukakusaidia uwe investment ready kufikia hatua ambayo unaanza sasa kuwa na meetings na wawekezaji kwamba ni namna gani wanaweza wakakusaidia. Na hatua nyingine ambayo ni ya mwisho ambayo tunaifanya ni kuwekeza sisi wenyewe hela zetu kwenye hizi startups, na kama nilivyosema mwanzo, kutumia connection zetu kuzisaidia zikue, lakini pia kuifungulia hizi startups milango kwa watu wengine ambao watazisaidia zaidi na kuzisaidia pia ziweze ku raise hela nje ya Tanzania.
kutokana na wawekezaji wa nje, wawekezaji ambao wapo Afrika, wawekezaji wa nje Ulaya huko America, whatever, waende wakaichukua hiyo hela. Tunawasaidia pia namna gani ya kufanya hivyo.
Sawa sawa. Bwana Zefania Ruben, pengine AI sasa, ukiwa kama mtaalamu na mtafiti wa masuala haya ya akili unde, AI inawezaje kutatua changamoto?
Naam. Naam. Asante sana. Swali zuri sana. AI ni, cha kwanza tuseme AI ni tool au ni zana ambayo unaweza ukaitumia kutatua changamoto mbalimbali kwenye jamii. Kwa mfano nitatolea mifano ya baadhi ya changamoto ambazo mimi nimeshiriki either kuzitengeneza au kuzipropose ziweze kutumika. Kwa mfano kwenye afya, unaweza ukatumia AI kufanya mambo mbalimbali. Jambo la kwanza kwa mfano, hii ni tulifanya ni mfumo wa kusaidia wamama wajawazito, na lengo lake lilikuwa ni kupunguza vifo vya mama na mtoto. Kwa hiyo ule mfumo wa AI unavyofanya kazi ni kwamba atakapokuja mama mjamzito hospitali, kuna hospitali ambazo hazina wataalamu wa kutosha au hazina vifaa vya kutosha. Kwa hiyo ule mfumo unaweza ukaeleza kwa haraka yule mama anasumbuliwa na changamoto gani. Kuna changamoto huku wanasema ni maternity complications. Kwa hiyo ule mfumo kutokana na taarifa ambazo either ni daktari au yule mhudumu ambaye yule mama amemkuta ataziweka kwenye ule mfumo, mfumo utamwambia huyu mama anasumbuliwa labda na changamoto X au anasumbuliwa na changamoto Y, na inaweza ikafanya haraka, inasaidia kufanya maamuzi haraka. Sasa kama anasumbuliwa na changamoto A, labda tumfanyie referral aende hospitali fulani, badala pale angekaa anasubiria foleni, mara huku inabidi aende kupima aende nini.
Yeah.
Kwa hiyo inakuwa inarahisisha ile ufanyaji maamuzi kwa haraka.
Yeah.
Hapo ni kwenye afya. Lakini ukiacha hivyo kwenye afya kuna sasa hivi Muhimbili pale kuna mfumo wa AI wanatumia wa kufanya diagnosis ya TB. Kwa hiyo wanaweza kutumia AI kutambua kama mtu anasumbuliwa na TB au vipi. Lakini hiyo inaendelea, inawezekana zingine hazijafika kwetu au hatujaanza kuzitumia, lakini kuna watu wanatumia kufanya kudiagnose cancer. Sasa hivi AI inatumika kufanya ugunduzi wa madawa. Kwa ni project ambazo zipo zinafanyika kwa kutumia AI. Maanake AI inakuwa imejifunza hizo kemikali na inapata hiyo understanding, nikichukua kemikali hii nikichanganya na hii tutapata hii, itasaidia hivi. Kwa hiyo ni kwenye upande wa afya, na inaweza ika extend, yani inaweza ikawa ni kubwa sana. Kwa mfano kwenye upande wa kilimo ambao ni project pia nimeshiriki, tulikuwa tunatengeneza mfumo wa AI wa kusaidia wakulima kutambua shida kwenye mazao yao. Kwa mfano kuna wakulima wengi na wengi hawana access na hawa mabwana shamba kwa sababu ni wachache. Kwa unakuta kijiji labda kina bwana shamba mmoja, sasa kila mkulima aende kumuuliza pale, bwana shambani kwangu nimeona kuna vidudu fulani sijui ni nini.
Acha.
Kwa badala yake tulitengeneza mfumo ambao cha kwanza ni kama mobile app. Kwa mimi nikija kama ni mkulima nimekuta shambani kwangu kuna majani sielewi yamekuaje, labda yamebadilika rangi au vipi, naweza nikapiga picha pale nikajua shida direct ni kitu gani. Sasa baada ya kupata pale shida ni nini, ule mfumo pia una wale ni afisa ugani wanaitwa. Kwa hiyo unaweza ukapata link ya moja kwa moja pale mtu afisa ugani ambaye yupo karibu yako, ukampigia simu, bwana nina shida 1 2 3 kwenye shamba langu, akaja kama ni kupiga dawa ni kufanya nini. Hiyo ni kwenye kilimo. Lakini pia AI kwenye kilimo inaweza ikaenda mbele mpaka kuangalia kama eneo unalotaka kulima, je, lina rutuba au hapo kilimo utapata mazao kiwango gani. Inaweza ikaenda mpaka kwenye Kiswahili cha monitoring. Monitoring ni kama
Monitor.
sasa kwa hiyo unakuwa na AI, mfumo wa AI ambao hii inaweza ikaenda kwenye kilimo sasa cha wale wakulima wakubwa, kwamba una shamba lako pale, unatumia AI kuangalia labda kama shambani kuna unyevu au joto limefika kiasi gani, au unatakiwa ni kama ni watu wa kumwagilia kama nini. Kwa hiyo inaweza ikaenda hivyo. Hiyo ni kwenye kilimo. Tukija kwenye masuala ya finance, let's say. Masuala ya finance kama ni mabenki au sasa hivi tunajua huduma kubwa ambayo inatumika ni hizi, wengi tunafanya miamala yetu kwenye mitandao. Sasa Ni muda gani utajua huu
Na ndio nilikuwa natumia AI hapa kuuliza kumonitor ni kusimamia au kufuatilia.
kusimamia shamba.
Na mimi nimeuliza AI hapa.
Kwa hiyo AI yeah, nadhani inatusaidia sana kwa sababu tunasema, naweza kusema hii generation yetu kidogo misamiati ya Kiswahili na Kiingereza tunachanganya sana, na kuna muda inakuwa ni ngumu sana kuongea Kiswahili kilichonyooka.
Yeah.
Mpaka juzi nilisikia mzee mmoja anasema vijana wa sasa hawajui Kiingereza wala Kiswahili.
Nyoka.
Yaani Kiswahili hatujui, Kiingereza hatujui.
Ile ni kweli.
Kwa hiyo tuko katikati hapo.
Ni kweli. Yeah.
Yeah, kwa hiyo AI pia inatusaidia kama hivyo. Sasa kwenye hizi miamala ni ngumu kuna muda kufahamu muamala upi ni wanaita ni fraud au sio fraud. Mabenki watakuwa wanajua na watu wa mitandao. Kuna miamala ambayo inakuwa ni sio miamala halisi na vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo ukiwa na mfumo wa AI pale, ukitokea muamala inaweza kwambia bwana, huu muamala una shida. Kwa hiyo wanafuatilia, wanajua ni nini kinatokea. Na AI inaenda mpaka kwenye shida hizi, yani mpaka kwa watumiaji wadogo kabisa ambao ni watu wa kawaida. Kwa mfano sasa hivi kuna moja ya startup ambayo iko hapa Tanzania, wametengeneza ni mfumo ambao AI iko ndani yake wa kusaidia wafanyabiashara wanaofanya biashara labda kwenye mitandao. Unakuta mtu anaweka ad, anatangaza kwenye Instagram, anaweka tangazo pale, alafu anapokea message ile say hata message 500 kwenye inbox yake.
Yeah.
Sasa namna ya kuzihandle zile inakuwa ni ngumu.
Zote ni
Kwa hiyo kuna startup ambayo imetengeneza solution ambayo iko powered na AI ya kurespond kwenye zile messages, kwa kama mtu anataka kununua nini.
messages.
Kwa hiyo wewe unakuwa hauumizi kichwa sana kukaa kila muda kwenye simu unaangalia message, huyu nimeshamjibu, huyu sijamjibu, huyu alisema nitume lipa namba, huyu alisema. Kwa hiyo umeona namna gani AI inaweza ikarahisisha mpaka inakusaidia kazi, vitu kama hivyo.
Inakusaidia kazi.
Na kwa mfano sisi tulikuwa tunatengeneza sasa hivi, umeona kama hapo unatumia ChatGPT, na one of the requirement ni lazima uwe online.
Pitia.
Sasa mimi na startup yangu tumetengeneza pia solution ambapo unaweza ukatumia tool kama ChatGPT bila kufikiria kwamba nina internet au siko na internet, kwa sababu kuna muda unasafiri unaenda kijijini kabisa huko ambako internet haipo, maana yake huwezi kutumia tena ChatGPT au tool yoyote ambayo iko online.
Yeah.
Kwa hiyo tumetengeneza solution ambayo uki install sasa hivi tumeweka inatumika kwenye computers, kuinstall kwenye computer unaweza ukaitumia popote bila internet, lakini tunai refine iweze kutumika pia kwenye simu. Kwa hiyo ukiweka kwenye simu unaweza kutumia bila internet, lakini pia tutaiweka mpaka iwe kwenye hata vile viswaswadu vile. Kwa hiyo unaweza ukatuma tu message labda kama hapo nini maana ya amini monitor kwa Kiswahili ni nini, kwenye kiswaswadu chako ikakuletea message kwamba ni kitu fulani.
Oh. Yeah.
Kwa hiyo tunataka tuweke hiyo layer kwa ajili ya inclusion, kwamba kila mtu afeel ni part of the technology vile inavyokuwa. Kwa uchache, kwa sababu hii tunaweza kuongelea AI hapa tukaongea sana. Yeah, kwa kama yeah.
Na maana tunatamani kujua jinsi ambavyo unaweza mkasaidia changamoto mbalimbali. Kwa hiyo kama kuna vitu vya kuelezea tupate uelewa, unaweza ukatuambia ukagusagusa baadhi ya maeneo.
Yeah. Na kuna startup nyingine pia ambayo yenyewe inafanya, unajua kuna sasa hivi watu wengi sana wanatumia CCTV cameras sehemu mbalimbali, na ilivyo ni kwamba inabidi awepo mtu pale wa kusimamia, kuangalia yale matukio yanayotokea na vitu kama hivyo. Sasa hii kampuni wenyewe wametengeneza ni kama solution ambayo inakusaidia wewe kuchanganua au kuchambua, kufanya analysis kwa Kiswahili, kuchambua hivyo.
Analysis ya kuchambua
Yeah. Zile scene za kwenye CCTV yenyewe inafanya automatically. Kwa kama ikigundua kuna tukio fulani ambalo si la kawaida, inakutumia message, bwana, kuna kitu kimetokea. Kwa hiyo hauwazi tena, natakiwa nikakae nianze kuangalia leo matukio yaliyotokea leo ni yapi. Kwa hiyo inaweza ikaangalia yale matukio muhimu ya siku ikakuletea summary, bwana XYZ, wewe utamaliza pale, utaendelea nao. Kuna kampuni nyingine pia inafanya kwenye upande gani? Kwa nimetengeneza list hapa, lakini kwa uchache ni kwamba AI inagusa kila eneo.
kila engo.
Yani kuna bwana mmoja ni mtaalamu wa AI, alisema bwana anaicompare AI na umeme. Yani kwa siku zijazo AI itakuwa kama umeme. Ukitaka kupata feel ya hiyo ni sasa hivi itokee ChatGPT haiko accessible. Unaanza kujitafuta, yani unajaribu kutafuta ile akili yako ya zamani. Sasa hapa nataka kuandika hii email hapa.
Kwaje?
Kwa sasa kwa baadaye inaweza ikawa ni vile tulivyokuwa addicted na social media, sasa ile addiction inahamia kwenye AI sasa.
Ndo tunapoenda kwenye AI,
Maanake unajikuta huwezi kufanya kitu bila nini?
pasipo AI,
Bila AI. Ni kama vile ambavyo shughuli zetu zinasimama umeme usipokuwepo.
bila umeme kwa siku hizi. Sawa sawa.
Kwa hiyo na hiyo ndo direction ambavyo inaenda.
Ah, okay. Sawa sawa, nashukuru sana kwa hiyo taarifa ambayo kimsingi ni taarifa kubwa sana.
Yeah.
Sawa, nirejee kwako bwana Richard Jackson. Ngoja nianzie tu huko kwa maana sije nikafanya deflection hapo huko mwanzoni, mambo yakaa mengi. Tunafanyaje sasa kuhakikisha pengine tunainua hizi startups ambazo zinaanza sasa hivi?
Okay, so ili kuinua startups ambazo zinaanza, kuna mambo mawili ambayo yanatakiwa yafanyike. Kwa zile startups ambazo hazipo investment ready, kwamba wana wazo zuri na wazo lao yes litaingiza hela, na nje ya kuingiza hela kuna watu watanufaika, kwa maana ya impact itakuwepo. Tuwatengenezee mazingira ya kuwa tayari kwa ajili ya kuongea na wawekezaji. Hilo ni la kwanza. Kwa maana hiyo ni kwamba tunaongeza conversations ambazo zinatakiwa ziwepo. Na jambo la pili, kwa zile startups ambazo tayari zipo investment ready, ni kuzisaidia ziweze kusecure hela either hapa Tanzania au hata nje ya Tanzania. So sisi kama Serengeti Angels we have been naingia kwa Kiingereza. Sisi kama Serengeti Angels tumekuwa tukifanya hayo mambo mawili mengi, kwa maana ya kwamba kuzisaidia hizi startups ambazo haziko investment ready, kuzi guide kwamba okay fine, hebu leta wazo lako liweke kwenye kitu kinachoitwa pitch deck. Pitch deck ni kwamba ni presentation, mtu anapitia wazo lako badala ya business plan ambayo ina page sijui 15. Pitch deck ni ka presentation tu, mtu alielewa wazo lako ni nini na namna gani unatengeneza hela. Tutakusaidia pitch deck yako bwana, kwenye pitch deck yako 1 2 3 unasema unahitaji dola 300,000 kukuza hii biashara. Hiyo dola 300,000 the way unavyoitumia it doesn't make sense. Numbers zinatakiwa zi add up. Unatakiwa ujue nani ni wateja wangapi unahitaji ili uweze kupata profitability, uweze ku break even, uweze kufanya kitu kile ambacho kinaitwa runway. Umeona? Kwa hiyo kuzisaidia ziweze kujua haya mambo. Kwa zile ambazo tayari zipo investment ready, kuzisaidia ziweze sasa kukuza hizi biashara na kuweza kupata hela. Unaweza ukasema kwamba startups ukimsaidia hela umemaliza, lakini no. Huyu startups ana product, ana service ambayo anauza. Hela inaweza ikamsaidia kufanya marketing, lakini utaalamu wa namna gani hiyo wazo lake liwe adopted ni changamoto. Kama unavyojua Watanzania kwenye kuadopt teknolojia mpya tunakuwa tupo nyuma sana. Teknolojia inaweza ikawa kweli ni nzuri, inatusaidia, lakini mpaka kukaa kumuelewesha mtu kwamba hiki kitu kitakusaidia inakuwa ni safari ya muda mrefu sana. Sasa sisi tunaweza tukakwambia bwana, hey, embu tumia njia hizi na hizi na hizi kuelimisha watu, kwa sababu sisi lengo letu kama Serengeti Angels ni moja, startups zifanikiwe, wawekezaji wapate hela yao. Kwa hiyo ili wawekezaji wapate hela yao, startups inabidi zifanikiwe. Na ili startups zifanikiwe inabidi zipate uwekezaji. Kwa hiyo tunazisaidia katika hayo mazingira mawili, kuhakikisha kwamba hizi teknolojia ambazo tunazo Tanzania hazibaki kuwa ideas tu, zinakuwa ni ideas ambazo ni biashara, zinawasaidia watu, watu wananufaika na hizo ideas, hazibaki kichwani mwa watu wawili watatu ambao wanakaa kwenye chumba.
Sawa sawa. Tunamalizia. Nirudi kwako Bwana Zefania.
Na
Nikisema akili mnemba inachukua nafasi ya akili ya mwanadamu, itakuwa niko sawa sawa? Na kwa nini?
Kwa mimi binafsi hauko sawasawa.
Katika ndio au hapana?
Hiyo mimi jibu langu straight ni hauko sawasawa, ila nikitengeneza political response Ni kwa asilimia fulani unakuwa sawa. Sasa nikianza na jibu la straight ambao ndo imani yangu.
Haiko
Mimi naona binadamu ni kiumbe ambacho ukiacha uwezo wake wa kuchakata mambo na kuja na bunifu mbalimbali, lakini kwenye tuna kitu kingine ambacho ni cha ziada, ile kujitambua. Kujitambua, wengine wanaweza kusema self awareness, lakini mwingine anaweza akaipeleka mpaka kwenye ile kuwa conscious, ndio ile kuwa conscious na mazingira yetu na everything kinachotuzunguka.
consciousness
AI sina hakika kama itafika huko, ni kweli kabisa, lakini
ndio tunaiambukiza, maana Robot Sophia naona anatamani kuwa na hisia sasa.
atabaki na matamanio yake. Na umesema hivyo, umekumbusha juzi Albania, nchi ya Albania imetangaza waziri wa AI, na tunaenda huko, lakini kiukweli kabisa, kiuhalisia, kuna muda AI inakuwa wanaita ile hype inakuwa ni kubwa kuliko reality.
Wamegundua wamezindua waziri wa AI.
Umeona eh? Nitakupa mfano mmoja. Mimi binadamu, si ndio? Nikiwa hapa navyokuwa nina kujibu maswali yako, si ndio? Ni kama kunakuwa kuna conversation inaendelea kwenye akili yangu.
Akili yako.
Kuna vitu nachakata, kipi nikwambie, kipi nisikwambie, si ndio?
Sahihi.
Ukitumia ChatGPT, the way leo hatuko hapa kuongelea inafanyaje kazi, pengine tupata nafasi next time.
Kuna siku tutaongea zaidi kuhusu habari za AI, yeah.
Yeah. Yeah. Kwa hiyo inavyokuwa inakujibu sasa hivi wanajaribu kuweka hicho kitu reasoning kwa wanaotumia, utaona pale wanakuambia labda activate sijui think nini.
Ila tuambie hapo kwa ufupi. Naona pale
Yale ni maneno tu kujaribu kutuaminisha kwamba kuna thinking process, ila mimi imani yangu ni bado. Sasa nitakwambia kinachotokea, itakujibu, si ndio? Lakini kinachotokea ni kwamba ikifanya mistake wakati nakupatia jibu, haiwezi kurecorrect ile mistake mpaka wewe tena uiambie bwana, hapa nataka iwe hivi, si ndio?
sahihi.
Lakini sisi binadamu tuna hiyo namna, tunaweza kufanya recorrection tunavyoendelea. Kuna neno fulani nitaka kulitoa hapa baya,
Narudisha una.
narudisha na leta jingine, si ndio? Si lazima nisubiri external instruction kujua kwamba hapa nimefanyaje, hapa nimekosea. Kuna muda tuna uwezo wa kukosea throughout the way. Sasa hiyo nimekupa mfano wa kwamba kwa sasa hivi AI bado haijawa na uwezo wa kuchukua capabilities zetu, ila ina uwezo mkubwa sana wa kutusaidia na kurahisisha mambo.
Maana nilikuwa ninawaza tu labda nimeweka vibaya swali. Nilikuwa nawaza huko tuelekeako, nadhani akili mnemba inaelekea kuchukua nafasi ya akili ya mwanadamu. Sijui nikiweka hivyo.
Tunakoelekea kwa kweli inaweza kuchukua, lakini tukiiruhusu.
Naona Bwana Ali anacheka.
Tukiruhusu inachukua, tukiruhusu inachukua. Maanangu ni nini? Kama sasa hivi social media zimechukua maisha yetu, maanake sisi tumeruhusu social media.
Naiona unaweza tukakaa hapa watatu au kundi zima hili.
Ehe, lakini sasa kwenye perspective hiyo AI pia inaweza ikachukua nafasi na akili zetu, na ndio maana sasa hivi mimi naweza ataongea ndugu yangu hapa, mimi naweza nikawa nilikuwa ni mtaalamu mzuri wa kutengeneza hizi graphics, lakini sasa hivi mtu anaweza asiwe na huo utaalamu akaingia kwenye tool fulani ya AI ikamtengenezea.
Imeisha.
Kwa hiyo kuna mtu pale ambaye ana akili na uwezo na alitakiwa apate ile pesa, lakini hawezi kuipata tena.
Chap. Tena kuonekana mkali.
Kwa hiyo umeona hiyo ni one of the disadvantage. Sasa hapo changamoto inakuja ni nini? Mimi ambaye nimeingia kwenye, nimekuwa mhanga wa hilo jambo, nafanya nini? Nachukua hatua gani? Na relax kwamba bwana, acha watu watumie tu AI, au na mimi najijengea uwezo kwamba pamoja na kwamba AI inaweza ikafanya hivi, mimi nafanya nini cha ziada? Na binadamu tumekuwa wazuri sana kwenye hilo jambo. Ndio maana mwanzoni wakati zinakuja, utakwambia story ya umeme. Wakati umeme unakuja, kuna watu walitokea walikuwa wanaitwa anti-electricity. Hao walikuwa wanakuja na sababu zao kwamba umeme unaua watu, watu walikuwa wanapigwa shoti wanafariki. Lakini mwisho wa siku tuko hapa na tunatumia umeme na tunajua umeme ukikaa vibaya unakupiga shoti lakini tunatumia, si ndio?
Unakumaliza.
Zikaja computers. Bwana, kompyuta watu watakuwa, kazi za watu zitachukuliwa. Tuko na kompyuta na tunafanya nazo kazi kila siku, na kazi zote karibia sasa hivi nyingi zinahitaji uwe na nini? Na kompyuta. Imekuja AI, tutalalamika, tutalalamika, miaka 5 ijayo tutakuwa tushaona ndo maisha yetu yalivyo, na tutakuwa tushatengeneza capabilities zingine za kuendana na hali ya maisha. Kwa hiyo mimi Bado kuna uwanja mpana sana wa kuexplore. Asante sana.
Nitakutafuta, tutaongea zaidi tukipata muda tuongee hapa kupitia Bongo Brothers.
Yeah. Asante sana. Asante.
Kwa kumaliza, pengine afisa uhusiano kutokea Serengeti Angels, una lipi la kuambia hawa ambao wanaanza na startups zao, vijana kwa ujumla Tanzania?
Asante sana. Yeah.
Serengeti Angels wana lipi la kuambia vijana wanakutazama sasa hivi kupitia Bongo Brothers?
Cha kwanza, sisi kama Serengeti Angels tunataka tuwapongeze kama kijana kusema kwamba sitaki kutafuta kazi, nataka nimeona fursa sehemu, nataka nitumie uwezo niliokuwa nao au nitumie vitu ambavyo ninavyo, resources nilizokuwa nazo kutatua hii changamoto, niwasaidie watu, iwe ni biashara yangu. Ni jambo la kumpongeza kijana. Ajira ndo zinatengenezwa hivyo. Na tukiwa na vijana ambao wanaelekea huko, ni kwamba uchumi unakuwa, lakini pia wao watawajenga pia vijana wengine kuonyesha kwamba kumbe inawezekana. Yeah. So tuwapongeze kwanza, lakini cha pili tupo tayari kuwasaidia vijana wote ambao wana startups. Kama ni kijana ambaye una startups, reach out to us Serengeti Angels. Tunaweza tusikusaidie kupata hela kwa sababu kila mmoja anahitaji investment, lakini tunaweza kukupa connections. Tunaweza kukusaidia kuwa investment ready. Tupo active sana kwenye upande wa LinkedIn na upande wa Instagram. Yeah, lakini LinkedIn tunatumia Serengeti Angels, Instagram tunatumia Serengeti Angels.
Natumia majina gani?
Lakini pia kuna email yetu, ukiingia kwenye website utaona email, tutumie email, tuambie bwana, inaitwa Serengeti Angels SBAN, Tanzania Serengeti, nani, Serengeti Business Angel Network.
Website yenu ni ipi?
Ki search Serengeti Business Angel Network, yeah, utaiona.
Hata kwenye Google tu pale nikiandika hivyo nakuja.
So njoo, tutakaa chini, tutaipitia pitch deck yako, tutaangalia kama upo investment ready au haupo investment ready. Kama upo investment ready, how can you secure funds? Namna gani unaweza ukapata hela idea yako ikakua. Kama haupo, tutakusaidia uweze ku develop hii idea. Lakini pia nipende kuwatia moyo vijana ambao wanaanzisha hizi startups kwamba fursa ipo, na waendelee kupersist kwa sababu biashara ndo zipo hivyo. Biashara zinachukua muda, lakini ikitoka imetoka.
Kutoka inaenda hiyo.
Ikitoka imetoka, inakuwa ni tunasema the rest is history.
Yeah, the rest is history. Sawa, nirejee kwako Zefania Ruben kwa kumalizia, una lipi la kumwambia kijana huyu ambaye sasa hivi pengine anasomea taaluma yako ya masuala haya ya AI kwa ujumla?
Na yeah. Asante sana. Hapo umeweka vizuri kwenye kusomea. Nitakupa tu issue kidogo afu nitakujibu swali lako vizuri.
Sawa sawa.
Kwa Tanzania kwa kweli bado hatujawa na program rasmi za AI, lakini Chuo Kikuu cha Ardhi wiki 2 zilizopita ndo wametangaza bachelor degree ya artificial intelligence. Zingine zilizopo ni za masters nadhani. Chuo Kikuu cha Dodoma, amini Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na Chuo Kikuu cha Nelson Mandela Arusha. Na baadhi ya vyuo hapa vinatoa data science. Sasa kwa mtu ambaye yuko interested, inawezekana hayuko kwenye program maalum ya chuo chochote, lakini anajifunza either YouTube au anasoma vitabu au nini. Kwa kweli kuna fursa kubwa sana kwenye upande wa AI, hasa hasa kwa wataalamu, kwa sababu kwa nchini kwetu hapa sasa hivi tuna uhaba mkubwa sana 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 wa wataalamu kwenye masuala ya akili unde. Kwa kama kuna kijana ambaye anafuatilia, ni kwamba aichukulie serious na ajifunze, anaweza aka reach out hata kwetu Log AI tukampa guidance, lakini pia tukamuexpose kwa watu ambao wanafanya AI na baadhi ya partner wetu ambao wanaweza wakampatia fursa za kupractice sasa hiyo AI. Lakini kitu kingine cha msingi, hii sasa ni kwa mtu yoyote yule ambaye anaona kama yupo kwenye riski ya AI, kikubwa ni kujifunza. Nitatoa mfano mmoja, hakuna aliyekuja hapa akatufundisha kutumia ChatGPT, ila sisi kutokana na kwamba tuna mambo tunayotaka kufanya ambayo yanahitaji hiyo tool, Ndio maana tunaitumia, si ndio? Kwa hiyo zipo tools nyingi sana ambazo ni lazima sisi tujifunze ili ziturahisishie kazi zetu na maisha yetu yawe rahisi, tuokoe muda. Kikubwa ni kujifunza. Mi waga nasisitiza kujifunza, kujifunza, tujifunze, tu practice. Maisha ndo yako hivyo. Asante sana.
Yule waziri bwana wa Albania anaitwa Diella, waziri wa AI anaitwa
Yeah. Wa AI, yeah, yule anadili na tenda sasa hivi. Ukileta tenda inapita kwa AI kwanza.
yani pale bwana yule apokei rushwa yule. Kwa hiyo nadhani na
Yeah, umeona sasa mambo kama hayo. Achoki yeye muda wote ofisini ukimtaka.
apokei rushwa na achoki.
Eh. Safi sana.
Kwa hiyo japokuwa kuna bado msuguano hapa na pale, watu wanaendelea kuhoji kwamba what if kitokea imeenda tofauti.
Yeah. Yeah, inakuwaje?
Kwa mwanadamu kuna namna ya kumwadhibu, kuna namna huyu tunafanyaje sasa hii?
Ehe, huyu tunafanyeje sasa? Kuna mmoja alitoa mapendekezo kwa kuna nini tutakuja tutaongea bwana, AI ikizingua tunadili na mtengenezaji. Mtengenezaji naye anasema, "Ah, kwani mimi si nyie mlikuwa mnatumia."
Mimi kazi yangu nilishamaliza. Bwana, nashukuru sana.
Yeah, asante sana, asante sana.
Ya, nashukuru sana, wakati mwingine karibuni sana.
Yeah. Asante sana, asante sana.
Hii inaitwa Bongo Brothers na hii ni exclusive interview.
Bongo Brothers, yeah, thank you so much. Asante sana.
Kila Jumatatu mpaka Alhamis tunakuwa na News Trendz, tunakuwa na habari za kila siku, lakini Ijumaa tunaitenga kwa ajili ya kuzungumza masuala fulani kadhaa ya ajenda ya kitaifa yamkini kwenye teknolojia, uchumi, siasa, jamii na mambo kadha wa kadha.
Okay. Sawa sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo umefika wakati na siku yenyewe kabisa.
Asante sana. Asante sana.
Yes, na mtazamaji wa Bongo Brothers, na hii ilikuwa ni News 20 exclusive leo Friday, nikiwa niko na Zephania Ruben. Huyu ni mwanzilishi wa Log AI, lakini pia ni mtaalamu na mtafiti wa masuala ya AI, lakini pia alikuwa naye Ilfasha Richard Jackson, yeye ni afisa uhusiano kutoka Serengeti Angels, na mada yetu inasema ni kwa namna gani startups zinatumia teknolojia kutatua changamoto nchini.
AI.